Mogaka kutoka Kisii. Mada ya jamii, kitu ya kwanza nilikuwa nasema hii, nimesikia mbunge Omoshi amesema eti Gachagua alikuwa anataka kuwekewa sumu. Hiyo ni uongo, hiyo ni uongo ya mchana. Sasa mimi kitu anaweza sema kama Gachagua sisi hata hatumjui, hatuhesabu yeye, already ameenda nyumbani. Mada ya pili hii ya kusema 2027 kama Ruto anaweza toka urais, hiyo ni kama ndoto ya mchana. Ruto lazima amalize miaka yake 10, na sisi watu wa Nyanza penye baba amesapoti mtu hivyo ameona uzuri wake. Huyu jamaa alisapoti Ruto, Ruto alisapoti baba 2007. Sasa baba ameona wacha arudishe mkono. Sasa mimi kitu anaweza sema mwenye anapinga baba sijui hata anaweza ongea nini. Sisi watu wa Nyanza tuko nyuma ya baba. Sasa kitu yenye naweza sema Ruto acha amalize 10 yake, hata 2027 hakuna haja tuende uchaguzi, sababu hakuna mwenye anaweza toa ujamaa. Kitu ingine naweza sema kwa mada ya tatu hii ya kusema Amolo Otiende atoe nani kana Weta atoke Amolo aingie. Hata hiyo kitu niliota jana usiku. Senior Counsel Amolo Otiende kutoka Rarieda, mimi namheshimu sana. Kutoka ile maneno ya BBI kuja, ule ndo anafaa speaker. Mtu kama Weta anachapwa na bibi, hata hiyo nini hakuwa anaweza. Wacha enda apewe kama ni hiyo maneno ingine. Amolo Otiende, nimemaliza.
Kama uko na lawyer ongea hizo vitu.
Nimemaliza.
Uko na lawyer ongea.